Wito wenye baraka.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu, wewe ni Mungu na mwanadamu.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka.
Mtazamaji, ikiwa ni usiku mwingine tena tunakutana mimi na yeye sasa hivi. Karibu popote pale ulipo ukiendelea kufuatilia matangazo haya ambayo kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili yanakufikia hapo ulipo. Karibu tafadhali uweze kushiriki na sisi kuanzia sasa hivi mpaka pale tutakapofikia tamati. Na ni matumaini yangu kwamba hujambo. Basi karibu. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Mtazamaji popote pale ulipo ukiendelea kufuatilia matangazo haya, nikukumbushe kwamba haya ni matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanakufikia hapa ulipo sasa hivi yakitokea hapa mkoani Njombe lilipo shirika la Gilgal Redemption Ark. Ujumbe wangu siku zote umekuwa ni moja tu, Makrina.
Abe.
Ukitaka mwanao aweze kupata elimu iliyo bora ambayo inaweza kumsaidia katika maisha yake, sehemu pekee ambayo inaweza kumfanya mtoto wako akatimiza ndoto hiyo ni Gilgal Sekondari pamoja na Gilgal shule ya msingi. Sifa pekee tulizo nazo hapa ni moja tu. Kwanza ni kuhakikisha mwanao anapata elimu ambayo itamsaidia katika maisha yake, lakini pili, tunahakikisha tunalea talanta yake alionayo ama kipaji chake alichonacho. Unaweza ukawa shahidi pia. Tumekuwa na vijana wengi ikiwemo kwaya ya shule sekondari Gilgal imekuwa ikiperform hapa. Hiyo ni kuonesha namna gani ambavyo watoto wanalelewa katika kuhakikisha vipaji vyao vinakuzwa. Kwa hivyo ni nafasi yako pekee ya kumleta mwanao hapa akapate kile ambacho si tu kitamsaidia kielimu bali kiroho pia. Utaratibu ukoje leo?
Kwa siku ya leo tutabarikiwa na ombi kutoka kwa Pastor Elisha Magongo.
Ehe. Na.
Mara baada ya ombi kutoka kwa Pastor Elisha, basi kwaya ya Gilgal Sekondari itakuja kwa ajili ya wimbo mkuu wa ufunguzi wa mkutano.
Ehe. Naam.
Na mara tu baada ya wao kumaliza, mwinjilisti Andrew Chikwanda atasimama kwa ajili ya muendelezo wa somo ambalo linasemaje?
Somo ni nikumbushe. Haya, ni mashahidi wawili sehemu ya pili ndio somo ambalo linaendelea kwa sasa hivi. Na nikumbushe tu baada ya mchungaji wa shule ya sekondari Gilgal, mchungaji Elisha kufungua mkutano kwa maombi, kwaya kutoka kanisa la Adventista wa Sabato kule Uyole Mbeya itakuja hapa, na baada yao wimbo wa mkutano utafuata na kisha mwinjilisti Andrew Chikwanda. Mchungaji Elisha, karibu. Karibu sana kwa ajili ya kutufungulia mkutano kwa maombi.
Niwaalike tusimame tuombe. Tuombe. Baba yetu, rafiki yetu mpendwa, tunashukuru kwa upendo wako. Afya njema tulio nayo ni kwa sababu ya kuwa wewe unatupenda. Unatupatia nafasi ya kusikia ujumbe wako ni kwa sababu unatupenda. Hata katika jioni, katika wakati huu usiku wa leo tunakuja mbele zako tunapohitaji kusikia ujumbe wako. Tupatie usikivu mzuri, tupatie moyo wa kuweza kuchukua kile ambacho tunapaswa kukichukua katika maisha yetu na kuweza kukifanyia kazi. Bariki mtumishi wako mwinjilisti Andrew Chikwanda anapokuwa akiendelea kunena na watu wako, ujumbe wako kuweza kutufaa na kuweza kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Tubariki sote katika jina la Yesu, amen.
Hebu kumbuka ndugu, hapo mwanzo Mungu alipoumba mbingu na nchi na vilivyomo kwa muda wa siku sita, ya saba akapumzika, akaibariki siku hiyo na kuitakasa siku hiyo, na akafanya agano, Sabato ndiyo pumziko, na akafanya agano, Sabato ndiyo pumziko. Hebu kumbuka ndugu, hapo mwanzo Mungu Alipoumba mbingu na nchi na vilivyomo kwa muda wa siku sita, ya saba akapumzika. Akaibariki siku hiyo na kuitakasa siku hiyo, na akafanya agano, Sabato ndiyo pumziko. Na akafanya agano, Sabato ndiyo pumziko.
Hata juu mbinguni,
Hata juu mbinguni tutapumzika, mwezi hata mwezi
mwezi, mwaka,
tutapumzika, mwaka hata mwaka, na Sabato zote mbele zake Mungu tutapumzika,
mbele zake Mungu,
mbele zake Mungu tutapumzika.
hata juu mbinguni,
Hata juu mbinguni tutapumzika, mwezi hata mwezi
mwezi, mwaka,
tutapumzika, mwaka hata mwaka, na Sabato zote mbele zake Mungu tutapumzika,
mbele zake Mungu,
mbele zake Mungu tutapumzika. Ndugu, sikia wito, kama Yesu mwenyewe alipumzika siku ya Sabato, alipumzika. Kwa nini we unasita kufuata nyayo za Yesu? Hebu amua ndugu, leo tunakusihi ndugu, leo Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Ndugu, sikia wito, kama Yesu mwenyewe alipumzika siku ya Sabato, alipumzika. Kwa nini we unasita kufuata nyayo za Yesu? Hebu amua ndugu, leo tunakusihi ndugu, leo Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
hata juu mbinguni,
Hata juu mbinguni tutapumzika, mwezi hata mwezi
mwezi, mwaka,
tutapumzika, mwaka hata mwaka, na Sabato zote mbele zake Mungu tutapumzika,
mbele zake Mungu,
mbele zake Mungu tutapumzika.
hata juu mbinguni,
Hata juu mbinguni tutapumzika, mwezi hata mwezi
mwezi, mwaka,
tutapumzika, mwaka hata mwaka, na Sabato zote mbele zake Mungu tutapumzika,
mbele zake Mungu,
mbele zake Mungu tutapumzika,
mbele zake Mungu,
mbele zake Mungu tutapumzika.
hata juu mbinguni,
Hata juu mbinguni tutapumzika, mwezi hata mwezi
mwezi, mwaka,
tutapumzika, mwaka hata mwaka, na Sabato zote mbele zake Mungu tutapumzika,
mbele zake Mungu.
mbele zake Mungu tutapumzika.
Asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ninawakaribisheni tena kwenye mwendelezo huu wa habari njema kupitia kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu kilichojaa mibaraka mingi sana, na tumeona wema wa Mungu kupitia kitabu hiki. Wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Haleluya, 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 haleluya. Mashahidi wawili. Mbarikiwe sana pale Kigoma, mbarikiwe sana pale Katavi, mbarikiwe sana pale Sumbawanga, mbarikiwe sana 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 Tunduru. Kwa kweli tunaona jinsi gani watu wanavyofuatilia mahubiri haya, na wengi wanasema tunabarikiwa sana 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 sana. Wapendwa watazamaji wangu, kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu chenye kuleta mbaraka mkubwa katika ulimwengu huu. Mungu azidi kutuneemesha kwa namna ya pekee sana. Tunaendelea na kitabu chetu sura ya 11 na somo kuu linasema mashahidi wawili. Tumeona jinsi gani Yohana alivyoambiwa apime hekalu. Apime hekalu. Chukua mwanzi, pima hekalu. Tumeona hekalu linalozungumzwa hapa ni wewe na mimi. Mungu anatafuta kila njia kutusaidia kuchunguza mioyo yetu ilivyo, na hatimaye tunapogundua madhaifu fulani fulani katika maisha na mahusiano yetu na Mungu, basi tunakimbilia kwa Yesu kuomba msamaha. Na tunapogundua kwa kweli tu wahitaji, tunamwomba Yesu atusaidie. Ndivyo ilivyo tunapoishi katika kipindi hiki cha siku za mwisho, ambazo tunasema kwamba kwa kweli Yesu yu karibu kuja, na Mungu anataka watu wake awaandae kumpokea Yesu, awaandae kumpokea Yesu Kristo. Pendwa mtazamaji wangu, tuliona kile kitabu kidogo kwamba kimeshehena siri za siku za mwisho, zimeshehena habari na mikakati mikubwa kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Tumeona jinsi gani Mungu atakavyopeleka ujumbe wake ili watu sasa wakusanywe na kurejeshwa katika neno lake Mungu. Kurejeshwa. Tutupilie mbali mapokeo, tutupilie mbali hadithi zingine, bali tujikite katika neno la Mungu. Tujikite katika ujumbe wa kweli wa neno la Mungu. Neno hili, mpendwa mtazamaji wangu, ni neno ambalo Mungu ametupatia ili tuwe na matumaini makubwa katika siku zetu za mwisho. Ni kupitia neno la Mungu tutaupata uzima wa milele. Tutaupata uzima wa milele. Kumbe Biblia ni kitabu cha pekee sana. Na ndiyo maana Mungu anaangalia kitabu hiki kama ni shahidi wake kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Mungu mawazo yake yote, maneno yake yote, hisia zake zote kama muumbaji ameyaweka katika maandiko matakatifu. Pendwa mtazamaji wangu, unaposoma neno hili linafuchiwa siri zako zote. Na ndiyo maana Biblia inasema tunapojitazama kwenye neno lake ni kama vile tunavyojitazama katika kioo, kujiona tulivyo. Kujiona tulivyo. Pendwa mtazamaji wangu, sasa nakurejesha tena mwendelezo wa somo letu hili la mashahidi wawili. Hebu sikiliza haya maneno, utagundua kwamba Kweli Mungu kitabu chake hiki anakithamini sana, kwa sababu hata Yesu katika kitabu kile cha Mathayo 5 mstari wa 17, utasoma kwa wakati wako, mstari wa 17 na kuendelea, anasema mbingu na nchi zitapita, lakini yodi moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Hata yote yatimie. Mtu akiondoa moja ya amri zake, anasema ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni, bali mtu atakayezitenda na kuzifuata ataitwa mkubwa mfalme wa mbinguni. Kwa nini anasema hivi? Kwa sababu neno hili ndilo ushahidi mkubwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu, litakaotupeleka katika njia ya kweli na njia ya uzima. Tutamjua Mungu, tutamjua Yesu, tutaokolewa. Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe sana. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, katika kitabu cha Ufunuo 11 mstari wa 3 hadi wa 8 tutasoma kwa makini sana. Naomba chukua Biblia yako na notebook yako, andika ya mambo, yatakuwa msaada mkubwa, kwa sababu Mungu anataka kukuokoa. Katika kitabu hicho cha Ufunuo 11 mstari wa 3 hadi wa 8 anasema hivi: nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260. Kumbuka pendwa mtazamaji, hizi siku 260, siku 1260. Mkumbuke sana tulisoma huko nyuma, ni kipindi kinachoanza kuanzia mwaka 568, mwaka 538 mpaka mwaka 1798. Ukitoa pale utapata siku utapata 1260. Na siku katika Biblia maana yake ni mwaka. Maana yake ni mwaka. Kipindi hiki chote kilikuwa ni kipindi cha giza. Kipindi cha giza. Na tunaposema giza ni kwa maana ya kwamba ni kipindi ambacho Biblia ilikanyagwa chini. Watu waliendelea kuabudu miungu mingine na masanamu na ibada za wafu, na pia waliendelea kufanya matambiko, na ukweli neno la Mungu liliwekwa kando kabisa. Liliwekwa kando kabisa. Kumbukeni tumejifunza huko nyuma, na nakuomba urejee sana masomo haya, na ukipenda uweze kuyafaidi, endelea kufuatilia kwa mtiririko huu. Sasa siku 1260 au miaka 1260 inaanza kutoka mwaka 538 mpaka mwaka 1798, kipindi cha giza, kipindi ambacho neno la Mungu lilikanyagwa, watu waliingiza mapokeo yao. Ni kipindi hicho hicho hata amri za Mungu zilibadilishwa badilishwa badilishwa sana, zilibadilishwa sana. Na hata wapendwa watazamaji wangu mnaonisikia, hata zile ibada zinazomchukiza Mungu za masanamu ziliingia ndani ya makanisa, ziliingia ndani ya makanisa. Kumbe upagani na Ukristo ulichanganyamana. Na kama tunavyosema kwamba Roho wa Mungu anapokuwa mahali fulani, unapoingiza mambo ambayo hayampendezi Mungu, Roho wa Mungu anajivuta, anaondoka. Malaika wa Mungu wanafunga mabawa yao, wanaondoka, wanaondoka. Kwa sababu gani? Mahali hapo panamchafua Mungu, panamchafua Mungu, kwa sababu watu wameacha kilichoandikwa, wanafuata mambo yao. Ndio maana kipindi hiki kuanzia mwaka 538 mpaka mwaka 1798 kilikuwa ni kipindi cha giza, zama za giza. Ibada chafu za sanamu, ibada chafu za kuabudu wafu, watu waliokufa, ziliingizwa ndani ya kanisa. Na ndio maana wapendwa watazamaji, zinaitwa zama za giza. Sasa mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, tambua sasa kwamba kipindi hiki cha Laodikia, Mungu anataka kurejesha ibada ya kweli. Mungu anataka kurejesha watu waweze kumwamini yeye katika roho na kweli. Roho na kweli maana katika neno lake. Neno lake.
Biblia hii, mpendwa mtazamaji wangu, katika kitabu cha Zaburi 12 mstari wa 6 anasema kwamba neno lake limepimwa, limehakikishwa, limesafishwa mara saba. Limesafishwa mara saba. Kumbe ni neno la uhakika ambalo hatutakiwi kuletea tashwishi au mashaka. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, ndiyo neno hili linalopatikana katika kitabu cha Ufunuo 11 mstari wa 3, anasema nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260 hali wamevikwa magunia. Wamevikwa magunia. Hawa mashahidi ni nani? Tutakuja kuelewa baadaye. Hawa mashahidi ni nani? Hao ndio ile mizeituni. Kumbe wale mashahidi ni mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana. Kumbe mashahidi wale ni mizeituni miwili. Haleluya! Na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Kumbe hawa mashahidi wana nguvu, wana uwezo wa kutoa baraka au laana. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo, kila watakapo. Pendwa mtazamaji wangu, mstari wa 7 anasema hata watakapoumaliza ushuhuda wao, na yule mnyama, manake kumbuka, tulijifunza ni utawala, atokaye katika kuzimu atafanya vita nao. Kumbe yule mnyama atakachokifanya ni kuhakikisha kwamba anapoteza mashahidi hawa, anawapoteza mashahidi hawa na au mizeituni hiyo miwili. Na anasema atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Kumbe vita hiyo ni mapambano, atawashinda ile mizeituni, atashinda wale mashahidi na kuwaua. Na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri, tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Wapendwa watazamaji, maneno haya wakati mwingine unaweza kuyaona ni magumu kwako, lakini bahati nzuri Biblia ambayo Mungu wetu ametupatia ni nyepesi kwa kila mtu, na ila inahitaji wewe na mimi tunyenyekee, tunyenyekee, kwa sababu Mungu yuko tayari kutufunulia, na yale yanaonekana magumu yatakuwa ni mepesi. Maneno hayo wakati mwingine unayaona kama yana ukakasi ndani ya moyo wako, lakini nakualika mpendwa msikilizaji wangu, sikiliza Mungu wako aliyekuumba anasema nini, ana maana gani katika jambo hili. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mashahidi hao wawili ina maana gani? Ni wakina nani? Mashahidi hao wawili ina maana gani? Au mizeituni hiyo miwili ina maana gani? Ukisoma katika kitabu cha Zekaria 4 mstari wa 2 hadi wa 6 na 11 hadi 14, utaona angalau pale utapata mwanga, kwa sababu Biblia inajitafsiri yenyewe. Hatuna haja kwenda kuchukua vitu vingine kuweza kutafsiri Biblia, na ndio maana Biblia inajitegemea yenyewe. Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, angalia sasa katika kitabu cha Zekaria 4 mstari wa 2 hadi wa 6, alafu tutaluka 11 hadi 14, tutaona pale anasema nini. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu anafunua jambo kwa mtu mwingine, alafu analikamilisha kwa mtu mwingine. Nabii fulani anaambiwa, alafu nabii mwingine analifafanua zaidi. Kwa mfano Danieli aliona kitabu kile kidogo kimefungwa, lakini kitabu hicho hicho kidogo kinafunguliwa na Yohana. Siri zote zinakuwa wazi. Kumbe maneno ya Mungu yanajitegemea, na maneno ya Mungu ni ya kweli na ya hakika, hakuna linaopungua, hakuna linalozidi, yote yako sawa sawa. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Sasa katika kitabu cha Zekaria anasema hivi, mstari wa 2, akaniuliza unaona nini? Nikasema nimeona, natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu, Nacho kina bakuli juu yake na taa zake saba juu yake. Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake. Na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume wa lile bakuli na mmoja upande wa kushoto. Mmoja upande wa kushoto. Kama unavyoona katika picha hiyo ndivyo inavyokuwa. Mstari wa 4 anasema, nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami nikasema, e Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Unajua mwanadamu lazima uulize, kwa sababu ni kitendawili cha ajabu hicho. Alikuwa akiona maono ya ajabu. Na 5 sasa anasema, ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana. Hili ndilo neno la Bwana. Hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, kumbe mashahidi wale wawili ni neno la Mungu. Mashahidi wale wawili ni neno la Mungu ambalo linashuhudia uwepo wa Mungu, linashuhudia wokovu wa mwanadamu. Ni neno la Mungu la kweli, kwa sababu kupitia neno la Mungu wanadamu tunapata uzima wa milele. Kupitia neno la Mungu tunapata kumjua Mungu aliyetuumba. Kupitia neno la Mungu tunapata hata hatima ya sisi, maisha yetu sisi wanadamu, mwanzo wetu na mwisho wetu. Neno la Mungu ni ushahidi mkubwa sana kwa ajili ya mwanadamu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu ni ushuhuda mkubwa sana. Na neno hili, mpendwa mtazamaji wangu, limegawanyika. Hii Biblia imegawanyika katika sehemu mbili, Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale na Agano Jipya. Una habari kwamba Agano la Kale kuanzia kitabu cha Mwanzo utaona habari zake za manabii wa ambao Mungu alisema nao kwa njia mbalimbali. Walisikia sauti, aliwatokea katika ndoto, aliwaambia waandike yale yote ambayo wanayasikia. Na katika Agano la Kale ndipo Mungu aliwashushia wana wa Israeli zile amri 10, amri ambazo zimejaa upendo, wema kwa ajili ya maisha na mahusiano yetu na Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Pendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, kumbe kitabu cha Agano la Kale kinaelezea yale yote yatakayotokea hata katika siku za mwisho, hata ujio wa Yesu Kristo. Ujio wa Yesu Kristo unatimizwa kutokana na manabii ambao walizungumzwa katika waliosema katika Agano la Kale. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, Agano Jipya ni utimilifu. Yesu anazaliwa, kifo chake, kupaa kwake, kukabidhi kwake Injili kwa ajili ya ulimwengu. Injili inavyoendelea na wale maswaiba wake, wale ambao Kristo alikuwa nao, kazi ya Mungu inasonga mbele. Na kama tulivyojifunza huko nyuma, sasa kazi ya Injili inakwenda kupitia kanisa lake. Kanisa kuanzia Efeso mpaka katika kanisa la Laodikia ambalo tulionalo hivi sasa. Injili ilikuwa ikipokezana kwa vijiti, lakini kuanzia mwaka 538 mpaka mwaka 1798 hapa neno la Mungu lilihafifishwa, lilikanyagwa, lilionekana sio kitu. Lakini bado waaminifu wachache waliendelea kushikilia neno hili la uzima, waliendelea kushikilia amri za Mungu hadi mpaka wakati ambapo Kristo anasema sasa uamsho unaanza tena.
Wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Petro 1, Petro 1 anasema 1 mstari wa 20 na 21 anasema mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Pendwa mtazamaji wangu, kumbe neno hili la Mungu si kwa akili ya mwanadamu, wala si kwa mawazo au hekima ya kibinadamu au usomi fulani. Hapana, ni neno ambalo Mungu kwa mapenzi yake yeye mwenyewe, ili aweze kuongoza taifa lake, aongoze wanadamu, awaokoe wanadamu, alitupa Biblia. Biblia ni kitabu ambacho kinatupa tumaini sisi katika siku zetu za mwisho. Ni kitabu ambacho kinafunua wema wa Mungu na mpango wake kwetu sisi wanadamu. Ni kitabu ambacho kimejaa baraka mkubwa sana kwa maisha yetu. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, hili neno la Mungu ni uwezo wa Mungu mwenyewe kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Tuipende sana Biblia. Na ndio maana Biblia inafananishwa kama taa. Inafananishwa kama taa. Biblia inafananishwa kama nuru. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Tunapolifuata neno la Mungu, tutakuwa na uhakika wa kupita katika njia. Tunapolifuata neno la Mungu hili pasipo kuchakachua, pasipo kuweka theolojia zetu au falsafa zetu, tunapolifuata kwa umakini na unyenyekevu, mpendwa unayenitazama, hakika itakuongoza katika njia ya uzima, itakuletea wokovu katika maisha yako. Na ndio maana sasa tunapoishi katika kipindi hiki cha mwisho, na ule ujumbe wa kweli wa malaika watatu unataka wanadamu kuwakusanya wote ili waweze kurejea katika neno la Mungu. Tutupilie mbali kabisa mapokeo, tutupilie mbali kabisa falsafa za kibinadamu na mantiki za kibinadamu. Wote sasa turejee katika neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo libaki likisema kwa ajili ya wokovu wetu, kwa ajili ya maisha yetu. Mungu atusaidie kwa hilo. Na ndio maana katika kitabu cha Mithali 6 mstari wa 23 anasema hivi, maana maagizo hayo ni taa na sheria hiyo ni nuru. Sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima. Sheria hiyo ni nuru. Sheria hiyo ni nuru. Wapendwa watazamaji, kwa sababu tumeona huko nyuma makanisa na vipindi tofauti tofauti ya kazi ya injili ilivyokwenda, changamoto zilivyokuwa zimetokea. Sasa yale yaliyo mabaya tuyaweke kando, yaliyo mema tuyafuate, tuyafuate. Kama wenzetu walikuwa wameanzisha ibada za sanamu na sisi tunaziabudu na kuzisujudia, sasa si wakati wake. Sasa ni wakati wa kuwa upande wa Mungu na neno lake, upande wa Mungu na neno lake peke yake. Tutupilie mbali kabisa, tutupilie mbali ibada za sanamu. Na mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, kama huko nyuma wenzetu walikosea, Mfalme Konstantino akaihafifisha sabato ya Mungu siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi, akaweka siku ya Jumapili ambayo leo hii watu wengi wanaifuata. Sasa ni wakati wa pekee wa kuhakikisha kwamba tukubali kabisa, hata kama hili jambo hujalizoea, lakini kubali kwa sababu ni neno la Mungu. Likubali hivyo hivyo na ulitii, kwa sababu ni siri ya wokovu wako. Na niliwaambia kwamba hapa ndipo penye kichaka cha shetani, na shetani anakodoa macho sana anapoona unapomwambia mwanadamu mwenzako kwamba sabato ni ya Mungu na ni sheria ya Mungu, ni agizo la Mungu. Shetani hana amani na hilo, hana amani na hilo.
Sasa mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, wewe ng'ang'ania neno la Mungu, using'ang'anie madaraka. Wewe ng'ang'ania neno la Mungu, using'ang'anie cheo na umaarufu. Ng'ang'ania neno la Mungu. Kama Mungu anasema tuitunze Sabato, kweli kabisa mpendwa mtazamaji wangu, tuitunze. Mungu ni Mungu, si mwanadamu. Mungu ni Mungu, si mwanadamu. Mungu yeye ameagiza, anataka viumbe vyake vitekeleze. Anataka viumbe vyake vitekeleze. Ni sawa na vile muhindi ukiupanda unaota. Ni Mungu ameweka ndani ya muhindi ule kwamba upate maji uote. Huduma zote. Sasa ndivyo ilivyo hata leo hii wapendwa, sisi ni wanadamu. Sisi ni viumbe ambavyo Mungu ametuumba. Tunapaswa kutii Baba yetu aliyetuumba na kutuweka katika dunia hii. Hakuna mwanadamu anayesema mimi nimetokea hapa duniani kwa uwezo wangu, ila ni uwezo wa Mungu ambaye amekutaka wewe uwepo katika dunia hii. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, sasa tunataka turejee kwamba uone kwamba tunapaswa kufanya matengenezo makubwa makubwa sana. Tunahitaji kufanya matengenezo makubwa sana leo hii tunapoishi katika kipindi hiki cha mwisho. Biblia kuanzia mwaka 538 mpaka mwaka 1798 kilikuwa ni kipindi cha giza. Biblia kama nilivyosema mwanzoni ilipigwa vita, ikakanyagwa, ikaonekana si kitu, lakini bado waaminifu wachache waliendelea kutunza. Na tutaona huko mbele katika Ufunuo 12 tutaona kule mbele anasema kwamba pamoja na hayo, pamoja na kwamba Biblia ilipigwa vita na shetani na aliweza kuwaunganisha watu kuipiga vita, lakini kanisa la Mungu, mwanamke yule ambaye katika Biblia anasema alihifadhiwa nyikani kwa muda wa siku 1260 au kwa miaka 1260. Kumbe kanisa pamoja na giza kubwa, kanisa la Mungu liliohifadhi sheria zake na maagizo yake liliendelea kuwa waaminifu na kutunza maagizo ya Mungu na neno la Mungu. Na ndio maana hao wachache walioitunza Biblia, walitunza neno la Mungu, ndio leo hii matokeo yake leo karibu dunia nzima inapata neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasambazwa kila mahala, kwa sababu kuanzia mwaka 1798 uamsho mkubwa ulianza kutokea. Roho wa Mungu alifanya kazi, watu wakaanzisha makanisa, umishonari katika maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa hayajafikishiwa Injili. Hata huko Afrika kulikuwa giza totolo, wamishonari walikuja. Unaona, vitu vingi sana vilianzishwa. Mashule yalijengwa, unaona, mahospitali yalijengwa kimishonari, makanisa makubwa yalijengwa kila namna, mpaka leo tunayo yote tunaabudia hiyo. Ni kutokana na uamsho huu ulioanza mwaka 1798. Na ndipo vyama vya Biblia vilianzishwa, viwanda vya kuchapisha Biblia vilianza kwa kasi sana, na ikaanza kusambazwa, bei yake ikawa kama bure bure kabisa. Yote hii ni kwa sababu watu walivuviwa na uwezo wa Roho Mtakatifu. Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, kumbe Biblia ni kitabu ambacho cha pekee sana. Hiyo ndio mizeituni miwili, hiyo ndiyo mashahidi wawili. Kwa nini ni mashahidi? Ni kwa sababu inakushuhudia wewe na maisha yako kupitia neno la Mungu. Wote tunashuhudiwa kwamba tunakwenda nje au la. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, ninakuomba unapoendelea kujifunza mambo haya utagundua kwamba tunahitaji sana neema ya Mungu. Na mpendwa mtazamaji wangu, Ufunuo 11 mstari wa 3 na 4 anasema, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Maana yake nini? Watakuwa katika shida wale watakaohifadhi neno la Mungu hiyo miaka 1260 watakuwa katika hali ya dhiki, lakini wataendelea kuhifadhi neno la Mungu hata katika shida. Na shida zao hizo, uaminifu wao huo, ndio leo Tunayo Biblia hii tunayoitumia na inaendelea kusambazwa katika maeneo yote. Pendwa, tunapoangalia sasa maisha yetu sisi tunaoishi sasa, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Na kwa sababu kipindi kile kilikuwa cha giza, wewe fikiria kule Ufaransa waliikataa Biblia miaka hiyo hiyo, walikataa Biblia kabisa. Walikataa Biblia mpaka ilifika mahala ambapo Biblia ilifungwa kwenye mnyororo, inafungwa kwenye gari, inaburuzwa eti. Inaburuzwa. Na walifika mahala walikataa. Wafaransa walifika mahala walikataa kabisa, wakasema sisi hatutaki neno la Mungu. Lakini matokeo yake, kwa sababu ya kukataa neno la Mungu, nchi ya Ufaransa iliingia katika vurugu na mauaji makubwa sana. Mauaji makubwa sana. Biblia, mpendwa mtazamaji, ni kitabu ambacho kinalindwa na malaika wa Mungu, kinalindwa na makerubi wa Mungu. Hakitaweza kupotezwa hata siku moja, hata siku moja. Ni kwa sababu ni kitabu ambacho kipo kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Sasa mpendwa mtazamaji, unaposoma Ufunuo 11 mstari wa 11, anasema baada ya siku hizo 3.5 roho ya uhai itokayo kwa Mungu ikawaingia, wakasimama juu miguu yao, na hofu kuu ikawaangukia watu walio watazama. Kumbe Biblia ile ilionekana kama imepotea kuanzia mwaka 1798 mpaka mwaka 1844, mpaka mwaka 1000 ilionekana kwamba imepotea kuanzia mwaka 598 mpaka mwaka 1798 ilionekana kama imepotea. Lakini kuanzia mwaka 1798 mpaka mwaka 1844, hii ni historia tu ambayo inaeleweka na ipo katika mitandao yetu na vitabu vyetu vya historia. Kuanzia mwaka 1798 ndipo kulikuwa na uamsho mkubwa. Umaarufu wa Biblia ukaenea kwa wanadamu wengi sana. Na ndipo kama tunavyosema vyama vya Biblia vikaanzishwa. Na ndipo tunaposema wamishonari wakawa wanabeba Biblia toka Ulaya kupeleka Asia, kupeleka Amerika, kupeleka katika sehemu mbalimbali za Afrika. Hicho ndio kipindi ambacho hata viwanda tena ilikuwa ikiendana na mapinduzi ya viwanda. Viwanda vikaanzishwa na hata uzalishaji wa Biblia, uchapishaji mkubwa ukawa unafanyika. Hiyo ni Roho wa Mungu atendaye kazi kwa namna ya pekee sana. Na kwa namna hiyo Biblia ikapata umaarufu mkubwa sana katika ulimwengu huu, katika ulimwengu huu. Na leo hii tunajivunia amani tuliyonayo, tunajivunia mahusiano yetu na Mungu ni kupitia Biblia. Biblia, pendwa mtazamaji wangu, Zaburi 119 mstari wa 14 hadi 16 anasema, nimeifurahia njia ya shuhuda zako kana kwamba ni mali mengi. Tunapotafakari mausia yako, nami nitaziangalia njia zako. Nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako. Sitalisahau neno lako. Haya ni maneno ambayo kila Mkristo, kila mwanadamu anapaswa kusema hivyo, kuifurahia Biblia. Sheria za Mungu, amri za Mungu, isiwe mzigo kwako, bali iwe furaha kubwa katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa ninatoa wito, mpendwa mtazamaji wangu, baada ya kuona yote haya, kumbe Mungu wa pekee sana ameifufua Biblia, japokuwa ilionekana imepingwa sana na wanadamu, lakini na shetani, kwa sababu mchezo anaocheza huu ni shetani. Anacheza kuwashawishi watu maarufu, kushawishi watu mbalimbali ili waikanyage Biblia, waiafifishe Biblia. Lakini Mungu ni Mungu, anainua Biblia kwa namna ya pekee sana. Leo hii dunia ina furaha kubwa kwa sababu ya neno lake. Mashahidi hawa wawili, Agano la Kale na Agano Jipya, hii ndio inajumlisha Biblia. Kumbe natoa wito, wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, mtu binafsi, familia, kanisa na taifa kwa ujumla, tupende Biblia, kitabu cha uzima. Haleluya.
Tupende Biblia, kitabu cha uzima. Na tutaipendaje Biblia? Tutaipendaje neno lake Mungu? Ni pale tunapojinyenyekeza na kuyatii mapenzi yake. Kuyatii mapenzi yake. Kamwe, mpendwa mtazamaji wangu, ongelea Biblia kama ndiyo kiongozi wako katika maisha yako, kwa sababu anasema yeye hiyo Biblia ni taa, ni taa inayokuongoza katika njia, inayokuongoza katika njia. Angalia sheria ya Mungu, zile amri 10, zifuate, zifuate, usione tashwishi. Zimeandikwa katika kitabu cha Kutoka 20 pale mstari wa 3 hadi wa 17, pale utazipata amri za Mungu. Fuata zile, fuata zile. Na ndiyo hiyo Mungu anataka sasa leo hii watu tunaoishi katika kipindi hiki cha Laodikia, uvuguvugu, tugeuke tuwe upande wa Yesu, tugeuke tuwe upande wa Mungu, tugeuke tuwe upande wa neno lake, tuwe na neno lake. Hata kama tulikuwa na mazoea makubwa ya ibada ambazo hazimo katika Biblia, sasa ni wakati wa kuzitupilia mbali na kuanza upya na maisha mapya. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi wa Yesu sio mkaidi. Mwanafunzi wa Yesu si mkaidi. Hata shule, mwanafunzi ambaye ni mkaidi, mkaidi atafukuzwa shule. Kama kumwonya, ataonywa kwa viboko, kwa adhabu. Yote hii ni kujaribu kumtengeneza. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, mwanafunzi wa Yesu hana moyo mgumu. Mwanafunzi wa Yesu anafuata agizo la Mungu wake aliyomwambia, neno lake, kama ni sheria zake, kama ni amri zake, kama ni sabato zake, kama kutupilia mbali ibada za sanamu, atafuata. Atafuata mwanafunzi wa Yesu. Lakini mwanafunzi mkaidi, mwanafunzi ambaye hataki kusikia, atang'ang'ania. Mwisho wa Biblia unasema kwamba ni kupotea kwake. Hata maliza mwendo wake, hata maliza mwendo wake. Mpendwa mtazamaji wangu, ni nia ya Mungu kutuokoa. Ni nia ya Mungu kutupa uzima wa milele. Mungu hafurahii kufa kwake mtu mwovu. Anasema ni heri akighairi akaishi. Haleluya. Haleluya. Wangapi sasa wanasema Yesu nisaidie kuwa mwanafunzi wa Biblia? Haleluya, haleluya. Mikono mingi naamini kabisa hata katika vikundi mbalimbali na sehemu mbalimbali wanaendelea kunyosha mikono katika maeneo yao. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Naomba tusimame tupate kuomba. Tupate kuomba. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya neno hili ambalo Baba umetufunulia wazi. Kumbe mashahidi hawa ni wewe Mungu wetu uliyetupa Biblia, neno lako, neno la uzima ambalo tukilifuata kama taa hatutapotea bali tutapata uzima wa milele. Mungu wetu tubariki sasa, tubariki sana. Leta uamsho ndani ya mioyo yetu, tuwe upande wako Baba kama moto, tuwe upande wako Baba, kwa sababu kupitia neno lako tutaokolewa. Asante Yesu, katika jina lako lililo kuu na takatifu mno, wote tuseme amina. Haleluya.
Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Naam, naamini sasa mtazamaji amepata kujua mashahidi wale wawili ni akina nani. Kaka Dickson.
Naam, naam.
Ni Biblia tu. Ndio mashahidi wale wawili tuliokuwa tunasubiri kujua habari zake.
Naam. Asante mtazamaji, nitoe shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye umeshiriki na sisi kuanzia mwanzo. Neno moja tu na kuacha nalo ni kwamba ashupazae shingo yake mwisho wa siku huvunjika vipande vipande. Ni heri ukachukua hatua sasa hivi muda ungalipo, ili mwisho wa siku ukabaki salama. Endelea kufuatilia matangazo haya kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na vile vile Jumapili. Ni wakati huu ambao tunafikia tamati. Endelea kuangalia matangazo haya, na chini ya runinga yako hapo kuna ujumbe wako unaendelea kupita hapo. Asante kwa ambaye umeshiriki na sisi pia kupitia YouTube channel ya Gilgal Mission TV. Tunayo nambari ya simu pia, sivyo?
Ndio.
Naam.
Nambari ya simu ambayo unaweza ukatuma ujumbe wako nasi tukapata kuusoma mahali hapa Ni 0628 55 50 97.
Mpaka kufikia hapo sisi tunafikia tamati ya matangazo. Asante kwa kushiriki. Usikose kumwalika ndugu, jamaa, rafiki na jirani pia. Mwambie matangazo ya mkutano wa Injili kutoka kule Gilgal Njombe yanaanza sasa hivi. Basi itakuwa jambo jema zaidi ukashiriki habari hizi njema pamoja na yeye. Kwa niaba ya timu nzima ambayo imeshiriki na sisi, timu ya ufundi pale ambayo ikiongozwa na Mwalimu Kefa Mshuda pamoja na Sir Thomas ndio ambao wanafanya sauti zinasikika vizuri zaidi. Lakini nyuma ya kamera yuko Charles pamoja na Alistide, mchanganya picha ni Yohana Benjamin. Tunafikia tamati ya matangazo. Kuna lolote?
Hakuna lolote.
Njia hii hapa, pita hapa hivi, tunakwenda kupumzika. Mtazamaji, usiku mwema.